Shukrani. Naitwa Batechi Abdul, ni kocha wa taifa Diangombe. Nadhani mchezo wa leo tunakubali matokeo, ni mchezo kama mchezo yote, yaani tunaona na sehemu gani tumekosea. Pia mnajua kama tunatoka kupita changamoto nyingi tunapata kabla kufika kwenye mechi ya leo ya timu alitoa kocha mkuu. Hiyo shida inafikia timu zote duniani, inaweza kafikia, lakini ina affect mpaka mentality ya wachezaji, inakuwa ngumu zaidi kwanza kurudi nafasi ambayo inastahili kuwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa ufupi, tutaendelea kufanyia kazi na hatutavunjika moyo, kwa sababu ni ligi inaendelea, sio mwisho leo. Kufungwa sio kama tunamaliza ligi, na tunaendelea kutayarisha kuhusu gisi tunaweza kurudi kwenye nafasi ambayo inastahili kuwa timu ya taifa Diangombe. No, siwezi kusema hivyo kama wachezaji hawastahiki kwenye timu. Hiyo ni mchezo, kutia goli ni inafika, goli inakuja kufuatana na mipango ambayo tunapanga, na goli ni kuipangilia mipango, kuifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nadhani ni bado muda wao ya kushinda magoli haujafika, na wataendelea, watafunga tu magoli, mechi bado ipo mingi.
Tutegemee nini katika mechi zinazofuata?
Ya, tutegemee mambo mazuri kwa sababu kila tukicheza mechi ndio tunaendelea kujipanga zaidi, kwa sababu tunajua timu ya taifa ya Diangombe tulianza pre-season, tulichelewa kuanza zaidi, tulipata wiki mbili ya matayarisho ya timu. Nadhani kila tukicheza ndio inaendelea kutupatia gisi ya kujipanga zaidi kuhusu mwendelezo ya ligi gisi inaendelea.